Katika siasa sharia kuna bwana mmoja aitwa Nasr, mwanamke mmoja Umar azunguka mambo yake akizunguka usiku, kamsikia bwana mwanamke asema lao nampata Nasru hapa usiku utakuwa mzuri sana, kuwa safi, tutaenjoy hapa na hivi na hivi. Mara akasikia zile habari usubuhi ofisini, akawaita baadhi ya masahaba akamwambia ambaye huyu ni bwana wanawake hapa Madina wamefitinika na yeye kwa sababu ya uhandsome wake. Hebu mleteni. Chuma kikaenda kikaitwa. Akiingia naye ni handsome kikweli kweli. Omar akamwambia, du, ni haki wanawake wafitinike my friend. Ni haki kweli. Mpaka huyu bwana katika baadhi ya kauli wanazoni wanampa yeye namba, yeye na Yusuf. Wengine wanasema Nasr alikuwa ni handsome kuliko Yusuf. Yana, bwana alivyokuwa handsome. Ulianza kwamba sasa mimi amiri, mimi nafanya nini? Makosa yangu hasa mimi. Sijafuata mtu mimi. Akamwambia yeye, lakini sasa ndio ushaleta tabu wewe. Kwa hivyo Omar akasema anyolewe kipara. Afanyeje? Anyolewe kipara, yani apunguzwe ule uhandsome ule. Jamaa kakaa akampiga upara kabisa, flat ngozi kabisa. Mara masahaba wamekuja kwamba ya Amirul Mu'minin, umeharibu kabisa, ungemwacha na nyele zake. Ni sahihi ndo ankuwa handsome kuliko na nyele. Wewe ushawahi kusikia mtu anyolewa kipara kisha akapendeza bwana? Ah, Waislamu, ushawahi kusikia? Akamwambia sasa balaa gani sasa hizi? Akamwambia ndio hivyo. Wanawake piga na makumbo huko barabarani huko. Wamuona bwana na upara wake huu, balaa kweli kweli huko. Kwa hivyo mwiteni. Akaitwa. Omar akamwandikia barua akamwambia, mjomba, itabidi utoke Madina, usitulete balaa hapa. Akachorewa akaambiwa utakwenda Basra huko, kaishi huko kuanzia leo. Katolewa mji maskini. Muda ulipokwenda amekuwa mzee. Yule mfalme wa pale akataka mtu amwandikie Omar barua. Nasr akasema mimi hapa najua kuandika. Akamwandikia, kisha nyuma akaandika ujumbe wake. Umenitoa haram ya Mtume Madina, Misri, ama niregeshe sasa umri umekwenda. Omar akaja akaisoma, akachekesha, akasema madamu ni handsome mzee utabakia tu. Utabakia tu. Hiyo inaitwa siasa sharia. Siasa sharia.